Karibu sana katika sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inayoitwa Rest in Peace Mr. Dan, ikimaanisha kwamba pumzika kwa amani Mr. Dan. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya 11 tulishia pale ambapo tayari Afande Allen alikuwa amepokea taarifa ya kwamba kuna madawa ya kulevya nyumbani kwake, ambapo mimi nawe tunajua tayari kwamba ni mchezo uliochezwa na Milka, mwanamke ambaye alijifanya kuingia katika mapenzi na afande huyo, na lengo ikiwa ni kumtia hatiani na kumuua kabisa afande huyo. Je, nini kiliendelea baada ya pale? Basi ungana nami katika sehemu ya 11 nitakusimulia. Mtunzi wa simulizi ni Mudhihili Mnari na unampata kupitia nambari yake ya WhatsApp 0686 014 541. Mimi naitwa Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na utatupata kupitia nambari yetu 0677 062 012. Karibu, endelea kuwa nami katika sehemu ya 11, pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, kupitia Mnali Arts Channel, lakini pia kupitia SMix app ambapo unaipata yote kabisa sasa hivi baada ya kuinstall application hiyo kutokea Play Store. Hii ni sehemu ya 11, tunaendelea. Katika hii sehemu ya 11 tunaanzia kule Los Angeles, Marekani, ambako tulikuwa tumemwacha kijana Jafari pamoja na yule mzee Ri Jun ambaye alikuwa ameelekezwa kwenda kuona naye baada ya kukuta maelezo hayo katika video ya mkanda iliyorekodiwa na Dr. Chris Darwin. Kama nilivyokuambia hapo awali, wewe sasa hivi unajua kutumia akili yako ya ziada uliyotunukiwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza kutumia akili tu kumkwepa na kumsambaratisha adui yako mara moja na bila hata kutumia nguvu. Ila nguvu hutumika kama mbadala wa akili kuzidiwa na upinzani wa adui yako. Nimekupa mafunzo hayo yote kwa sababu moja tu, na hiyo ni kwa sababu ya daktari ambaye umenipa taarifa kwamba ameshauawa. Alizungumza kauli thabiti mbele ya Jafari. Bwana huyu aliyejulikana kwa jina la Lee Jun Mchina alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Daktari Chris Darwin, na baada ya kupewa taarifa ya kifo chake alihuzunika kwa kiasi chake, lakini alijikuta anampa mbinu kubwa sana ya kushindana na maadui zake kwa kutumia akili aliyozaliwa nayo. Jafari alimshukuru sana Lee Jun kisha akamwambia, nina imani ya kuwa umenipa kilicho bora zaidi ya kile ambacho utaka kunipa hapo awali. Matumaini yangu pia kuwa utanipa ruksa ya kwenda kukutana na wenzangu kwa ajili ya safari ya kurudi nyumbani Tanzania, ili nikaangalie familia yangu, hasa bibi na babu, alinena Jafari. Nakupa baraka zangu zote, ufanikiwe katika unalolihitaji na mimi nimekuruhusu. Ila kama utakuwa na mukshari katika hilo, basi usisite kufika pale White Dragon Martial Arts, onana na Wang Fang, mweleze na atakupa msaada. Nashukuru na kwaheri mkuu. Jafari aligeuka nyuma kisha akakutana na kijana mmoja ambaye alikuwa kama rafiki yake ndani ya jengo hilo. Alimsindikiza hadi maeneo maalum kwa ajili ya kupata usafiri kuelekea San Diego. Walipungiana mikono kwa mara ya mwisho kisha wakaachana marafiki yao wa muda na Jafari akapata kuondoka. Njiani alipanga mipango yake huku akiwa na shauku kubwa ya kurudi Tanzania kwa sababu ni muda mrefu sana umepita. Namkumbuka sana mpenzi wangu Diana. Najua atakuwa tayari ameshajifungua na sasa nitakuwa anaitwa baba. Sijajua jina lilopatiwa mtoto, lakini natumaini jina la Gumbo baba yangu litamfaa kama atakuwa ni mwanaume, lakini pia jina la mama yangu litamfaa zaidi kama atakuwa ni mtoto wa kike. Bado natamani kuwatafuta walio wa baba yangu na mama yangu na baba mdogo, na nina hakika kwamba nitalipiza kisasi tu. Zilikuwa ni fikra za Jafari na tayari alikuwa ameshafika stendi. Alishuka kwa kishangaa mataa lile jiji na ndipo akaona ni bora aelekee kwenye kibanda cha simu ili amtafute Ahmad ama Ayami. Alifanikiwa kuwapata kwa kujua ni maeneo gani wanapatikana, na yeye kwa haraka ya hali ya juu akawafuata hadi kwenye moja ya jengo. Maeneo hayo yalikuwa kama maficho kwao kwa muda, wakati wanafanya mpango wa kutoroka jijini hapo bila genge la Dani kujua. Sasa mimi naomba niwaache kwanza, naelekea kukutana na Mbe Msioko, na baada ya hapo nitahakikisha kwamba nakata tiketi zote pamoja na wazazi wangu, kwa sababu sitaweza kuwaacha huko, alisema Ayami, lakini hoja yake ilionekana kama ina ukakasi kwa Jafari na Ahmad. Yaani kwa nini katika msara walionao na bado wawachukue wazee kama wale, watapata tabu, ni heri wakawatafutia mahali penye usalama zaidi. Kauli hiyo alizungumza Jafari. Hapana, mimi siwezi kuacha pa wazazi wangu kwa sababu mwanzo walikuwa wanaishi vizuri tu, lakini baada ya kuja mimi ndipo matatizo yote yametokea. Lakini pia kumbukeni wale ni wazazi wangu kabisa na sio kwamba ni wazazi wangu wabaki. Hapana. Maneno ya Ayami yaliwachoma ndani ya nafsi zao na walikubaliana, lakini ajitahidi sana kuwa makini kwa maana wale sio watu wa kuwachezea. Upande wa Mbe Musiko, yeye alikuwa maeneo fulani hivi akimsubiri Ayami.
Lakini alionekana kuwa hayuko peke yake, bali walikuwa na baadhi ya walinzi wakiwa pembezoni mwa lile eneo. Lengo na makusudi ni kumweka kwenye usalama Bwana Mbei Musyoka. Ayami alijiweka tayari kuonana na mlengwa ambaye ni jambazi mkubwa sana anayetegemewa na Bwana Dan. Alijilemba vyema na kuongeza hadhi ya sura yake na kuonekana vizuri zaidi. Lakini alikuja kushangaa kidogo baada ya kuona utofauti unaanza kuonekana kwenye uso wa Ayami, lakini hakuchukulia sana maanani. Na baada ya kumaliza alipanda usafiri hadi eneo ambalo Mbei Musyoka yupo. Alishtuka sana baada ya kumwona Drake mara pale. Ayami alijifanya hamfahamu kabisa na hata Drake alimwangalia na kumtamani tu Ayami kutokana na uzuri wake alionao. Ayami alifika na kumkumbatia Mbei Musyoka huku Mbei akiwa mwenye bashasha kubwa sana. Baby, hapa sijapapenda na pia sijisikii huru kwa sababu ya uwepo wa wenzako. Usijali, sasa hivi tunaondoka. Hebu ngoja kwanza mara moja. Alimwachia Ayami kisha akamfuata Drake ambaye alikuwa bado anamkodolea macho Ayami. Kitendo kile kilimshtua sana Mbei Musyoka kisha akamsukuma kidogo kama kumtoa kwenye hali ile ya mshangao. Vipi, mbona mwangalia sana mwanamke? Unamjua nini? Hapana, simfahamu kabisa mwanamke ila namshangaa kwa uzuri alionao, alisema Drake. Okay, wakati naendelea kusoma mchezo, hawa jamaa wakifika hapo mwe tayari kufanya nao biashara. Kisha msisahau kuwapa kadi za mwaliko kuhusu kufungua rasmi ile eneo letu jipya. Acha mimi nikaenjoy na yule mwanamke hapo hotelini masaa kadhaa tu na nitarejea. Kama kutakuwa na shida basi nipigieni simu, alizungumza Mbei Musyoka. Haya, usijali, kuwa tu makini mzee. Mbei na Ayami walitoka, lakini mwendo pamoja na ile sauti ilimstaajabisha sana Drake. Akawa na shaka juu ya yule mwanamke, lakini alibahatika kumpiga picha wakati alipojisahau kuongea na Mbei Musyoka wakati amefika pale. Wakiwa ndani ya hoteli, mahesabu ya Ayami ni kupata pesa nyingi kupitia huyu ili akawapatia wazazi wake. Hata kama ataondoka basi wasipate shida, ili yeye akafuatilia suala la kampuni ya baba yake iliyochukuliwa. Hivi unajua kama nilikuwa nakuwaza sana? Nafahamu hilo. Ghafla alianza kukohoa Mbei Musyoka huku akiwa anatokwa na kikohozi cha damu. Usijali, kipindi cha nyuma nilikuwa naumwa sana kifua na sasa naelekea kupona. Kuna kitu kilikuwa kinanibana sana maeneo ya tumboni na hapa kwenye koo, lakini ajabu baada ya muda damu zilikuwa zinanitoka pamoja na kifua, na pia sikuwa vizuri sana kipindi cha nyuma. Siku kadhaa tu baada ya kuachana pale nilipokuwa nimepanga. Ah, sawa, ila na shida mwenzako. Shida gani? Niambie, sema wala usijali. Nipo chuo pale Beijing nasomea mambo ya utalii. Tukaambiwa tuchague nchi mojawapo ya Afrika ili tukatalii huko na mafunzo tuliyosoma tukajifunzia zaidi, kisha turudi tukusanye data za kutosha. Ayami alianza kusuka uongo. Wow, ni jambo jema sana hilo. Sasa najua wewe ni Mwafrika. Hebu niambie ni nchi gani pale ambayo ni nzuri ya mimi kwenda na nikarudi na mafunzo mazuri? Nenda nyumbani Kenya kwa sababu pale tuna mlima Kilimanjaro na wanyama wengi sana wapo. Oh, Kilimanjaro napenda sana kufika pale. Kumbe iko Kenya eh? Basi mpenzi wangu, nifanyie taratibu basi nielekee huko kuanzia kesho. Usijali, utapokelewa vizuri tu pindi ukifika Kenya. Chukua cheki ya pesa hii hapa, kisha kafanye booking pale Tom Bradley Los Angeles International Airport. Sawa eh? Unaondoka saa ngapi? Anatarajia siku baada ya kesho, ila nitakujuza kabla ya kuondoka, sawa? Walianza kufurahi kwa pamoja baada ya miili yao kuendelea kugusana. Ndimi pamoja na pua zao ziliweza kuamsha hisia za kila mmoja na kujikuta wanaingia ndani ya ulimwengu wa mahaba. Haikupita dakika nyingi, mara milindimo ya risasi ilipata kutokea na kwa mbali sauti za ming'ola vya gari za polisi zilisikika kuashiria hakuna usalama tena eneo hilo. Mbei alijua tayari vijana wake wameshakinukisha, japo hakutarajia kitu kama hiko kitokee katika biashara zake anazozifanya. Ayami, kama nilivyokuambia, sasa nenda nyumbani kwa wasalimia wazazi wako kuwa mumeo mtarajiwa atakuja siku moja baada ya kurudi Afrika. Ikawa nafuu kwa Ayami aliyefanya mambo haraka na kutokomea mara pale. Hakuchukua muda mrefu, ile namba alisambaratisha pale pale, kisha akaiweka nyingine kwa maana ya kupoteza tayari mawasiliano. Mbei alishuka na kuamuru vijana wake wote waondoke eneo lile na kurudi nyuma. Wote walikutana kambini ambako huku walipeleka mzigo baada ya kufanya biashara zao haramu, na Mr. Dan alikaa nao kikao huku akiwapa taarifa muhimu ambayo ilimtaka kila mmoja awe makini. Michael, Mbei Musyoka, kama kiongozi na kuacha na Michael pale na kutaka uliongoze kundi lako sio kesho kutwa mtajigawa. Kadhaa watanisindikiza mimi nikiwa naelekea Tanzania, nitaenda kupandia kule San Diego, hivyo fanya utaratibu wa kupata tiketi nzuri zaidi. Wengine mtaelekea Tom Bradley pale kwenye uwanja wa ndege kuwazuia wale wapuuzi wasipate kupita pale, kwa sababu Kwa mujibu wa Johnson, alifanya makosa kuwapa cheki haraka. Kumbe kijana Dili kalijua na wanafanya mpango wa kurudi Tanzania, na wakirudi wale wataenda kunichafua vibaya sana. Lakini mkuu, nikushauri kitu. Mtumie Johnson kutoa marufuku ya kuwapokea watu weusi wowote wale, au la kumpa picha za hawa watu na kuwazuia wasipate kupita kwenye njia zote za kusafiri, hata kwa nchi jirani. Yule ni balozi ataweleka ukimpa kazi kama hiyo. Wazo lilikubalika bila kipingamizi. Ndipo wengine wakiwa wanamwandalia Mr. Dan safari yake na wengine wakifanya mpango wa kusafiri sehemu zote za kusafiri, kuweka vipeperushi kuonyesha watu watatu wale kwamba wanatafutwa. Huku Ayami anaelekea nyumbani kwa wazazi wake baada ya kuhamisha pesa na kupeleka kwenye akaunti nyingine na kuzitoa kisha kuwa nazo kwenye begi alilokuwa amelibeba. Alifanya mambo hayo kwa haraka sana kwa sababu alihofia wasije wakamshtukia, na hali bado pesa hajazitoa bado. Wakunako Drake akamuita Mbemsi huko. Kaka, unajua yule mwanamke na wasiwasi naye sana. Kwa nini unakuwa na wasiwasi na shemeji yako? Wasiwasi wangu ni kuwa isije kuwa tunachezewa akili na huyu dada. Hebu angalia hii picha. Kama umemchunguza vizuri usoni, yani kama ana plastiki hivi kama kuzuia uso. Hebu ngoja. Drake alichukua ile picha na kuanza kuifuatilia historia yake. Hatimaye anazipata taarifa kamili za yule mwanamke. Angalia kwanza taarifa zake, asome vizuri hapa, ila ngoja nikubali. Anaitwa Aya Miyong, alizaliwa mwaka 1949 na kafariki mwaka 1994 na alikuwa anaishi Beijing. Alishtuka kidogo Mbei na nafsi yake ikahisi kama anaongopewa na kuhitaji ukweli zaidi ya ule. Drake, nakujua ni mtindo wa mambo. Embu angalia vizuri zaidi. Aliendelea kuikagua ile picha aliyompiga hasa maeneo ya usoni. Haya, kingine ni hiki hapa. Huyu kafanyia operation na kubadili sura yake na kuweka huyu mwanamke Ayami kwa sababu Ayami mwenyewe kafa miaka kadhaa huko nyuma. Angalia hata uso wake unabadilika na kunyauka, kwa maana hii ni plastiki imechoka na sasa inajitoa. Haya, angalia kuelekea leo. Hiyo mbona rahisi sana. Hadi sasa hivi yuko maeneo ya San Diego, kilomita 9 kutoka kwenye ile nyumba ya daktari tuliyomwona majuzi juzi hapa. Nyumba yao, okay. Hapa ndipo anapatikana huyu mwanamke. Drake alijua mpaka pale anapoishi, na sasa mapema sana kwa sababu kesho wana mpango mwingine wa kumsindikiza bosi wao. Muda huo huo kwao ukawa ni sahihi kupanda helikopta yao kuelekea eneo hilo, upande wa Ayami akiwa na wazazi wake. Baba na mama, nimekuja kuwapa pesa ya matumizi ili mimi nielekee nyumbani Kenya kuhakikisha kwamba kampuni narudi mikononi mwangu. Sawa, ila kutana mjomba wako kwanza, atakueleza na kukupa jinsi ya kufuatilia vizuri. Sawa, mimi leo leo naondoka hapa na nahitaji kwamba tupige picha ya pamoja ili hata nikionyesha ndugu zangu nyumbani basi wanikubali. Walifanya hivyo pasi kujua kuwa labda huenda ndio ikawa siku yao ya mwisho kuonana. Ayami aliondoka huku akijisikia vibaya kutokana na uso wake kuwa mzito sana. Alifahamu kuwa ile sajiri inamsumbua. Alianza kujuta Ayami huku machozi yakimtoka na hajui nani atamsaidia kutokana na hali iliyomwanza wakati Chris Darwin tayari amepoteza maisha. Anakumbuka kuwa Mr. Dan ndiye sababu kubwa yeye kubadili uso wake na kuwa vile. Alikutana na wenzake akina Ahmad na Jafari waliokuwa wakimsubiri kwa hamu zote. Jamani, mimi sijui kama nitaendelea kuwa mzima kwa sababu naona hali yangu inazidi kuwa mbaya zaidi. Kwa nini tusiwe pamoja katika hili? Uso kama mnavyoona unaanza kuvimba na naanza kuhisi maumivu makali sana kwa sababu nimekosa maelekezo maalum kutoka kwa Dr. Chris. Kweli, ila mbona hiyo ni rahisi sana kupatikana? Lazima tutafute duka la madawa kokote kule aliko ili tukanunue hizo dawa, na nina imani nitakusaidia kwa sababu alikuwa amenielekeza kila kitu. Basi nitashukuru sana napo nitazipata, maana uso unauona mzito sana na unaanza kuharibika. Ila inabidi kesho tusafiri, lakini bado hata tiketi hatujakata bado. Itakuwaje? Na hapa dada Yami tayari hali ndo kama hivyo. Tumeshakuwa kama wakimbizi sasa, alisema Jafari. Kuna kitu nimekiwaza. Nilikokwenda nilikutana na Drake. Drake namjua vizuri sana, mimi najua kuanzia sauti hadi mwendo, kwa sababu tumeshakaa muda mrefu, na isitoshe kuwa tayari wanamtafuta Milika na si Ayami, kwa sababu pale nilipokwenda nilikwenda kama Ayami. Naomba sasa hivi tuanze safari kuelekea San Francisco International Airport, na huko tutafuta hata madaktari ikiwezekana kutibiwa na sisi kuondoka siku zinazofuata. San Francisco sijawahi kwenda na sijui kuna umbali gani. Umbali wa ndege kwa haraka haraka sana kuna maili kama 458.52. Maili ambazo ni sana kilomita 737.92. Mwendo wa siku moja mpaka usiku tutakuwa tumefika. Pesa zipo, lazima tuzitumie ili nyinyi mfike kwenu na mimi nifike kwangu. Ni kweli, haya tuondoke sasa.
Waliondoka huku Ayami akiwachekesha tukio la Mbegu usiku kutangaza kuwa mlima Kilimanjaro ni wa Kenya na si Tanzania. Nilimcheka sana. Anaonea gere Tanzania kuwa na mlima mzuri kama ule wenye kuvutia duniani kote. Maisha yao yalianza kuwa ya kutapatapa huku na kule, wakiepusha uhai wao. Wao wakiwa njiani kuelekea San Francisco, huku Mbei na Drake tayari walifika pale pointi yao ilipoelekeza kuwa Ayami anaishi. Lakini Ayami hakuwepo, bali wazazi wake ndio waliokuwepo ndani ya nyumba hiyo. Haijulikani endapo akiwaona wazazi wa Ayami hali ya kuwa mwanzo Ayami aliwakataa kule ambako Mbei Msiko alikuwa anawafanyia mpango wa kuwaua baada ya kukamilisha kile alichokuwa anakitaka. Akiwaona atabadilisha maamuzi yake ya kuwaua au ataongeza hasira baada ya kujua kuwa alikuwa analala na Milika sio Ayami. Huku Ayami na wenzake pia wanafanya mpango wa kurudi sasa Tanzania, na Mr. Dan anataka kurejea Tanzania ili akashuhudie ndoa ya mtoto wake Diana na kijana Patrick. Basi inaendelea kuwa ni lugha gongana zaidi ya kugongana, na hapa ni kujulisha kwamba majina pamoja na maeneo yaliyotajwa na kuhusishwa hayana uhalisia wote na maeneo au wahusika. Kumbuka kuwa kisa hiki ni cha kutungwa tu, na nakumbusha pia kwamba bado tunaendelea na sehemu ya 11 ya simulizi hii Rest in Peace Mr. Dan. Pole kwa Melika ambaye sura yake inaanza kuharibika, lakini je, Ahmad ataweza kumwokoa dada huyu kutokana na hali ambayo imeanza kumtokea, hali ya kuwa daktari wake ameshafariki? Endelea kuwa nami katika sehemu ya 11, nitakujuza mengi, lakini nakumbusha tu kwamba simulizi hii unaipata kwa uzuri kabisa ndani ya SMix App, yote ipo kabisa, na mwisho wa simulizi ndani ya SMix App inakuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine mpya. Endelea kuwa nami, nitakujulisha ni simulizi gani ili kuhakikisha kwamba wewe haukosi uondo kutokea hapa Simulizi Mix. Twende pamoja, bado tupo katika sehemu ya 11, Rest in Peace Mr. Dan. Tukirudi nchini Tanzania, mzee Joel akiwa pamoja na Morris katika kile kikundi cha vijana walikaa kikao cha dharura kikiongozwa na mzee Joel na pembeni akiwepo Merika pamoja na Morris. Mengi waliongea ni kuhusiana na mipango yao ya kazi inayoendelea na nini wakifanya. Haya, kwa sana kushukuru sana kijana wangu, umenionyesha uzuri wa kazi yako kunilindia usalama wangu, alisema Mr. Joel. Kwa nini nasema hivyo mzee wangu? Nasema hivyo kwa sababu nimeona kazi zako unazifanya kwa ustadi ulio bora sana. Polisi wanahangaika sana kutafuta ukweli, lakini mpaka sasa wanaambulia vumbi. Ila kuna huyu polisi anaendelea kunipa kichefuchefu anaitwa Allen. Walicheka sana baada ya kulitamka hilo jina la Allen, na mzee Joel alibaki akidua akiwaangalia pindi wao wakicheka. Mbona mnafurahi sana? Yaani huyo unayemtaja sasa hivi sijui kama atapona ndani ya shimo refu lenye miiba na uchungu wa mateso. Kwa nini nasema hivyo? Merika alijitoa kimasomaso kwa kimapenzi na Allen. Hatimaye naye akaingia ndani ya mzigo ule kwa tamaa ya urembo wa dada yangu Merika. Hadi sasa tunavyozungumza tayari amekamatwa na kesi ya madawa ya kulevya. Walienda kumwekea kwake na tukatupa taarifa hiyo kituo cha polisi, na wakaenda kusearch na wakayakuta. Aisee, ndio maana wanasema kwamba una akili ya kuzaliwa. Una akili ya baba yako na sikupingi kwa hilo. Na mimi hapo nitakuwa kifua mbele kufanya kazi. Sasa tulikuita hapa, kuna swala ambalo tunataka kuzungumza. Baba akachukua kampuni tayari Kenya na kila kitu kimefanikiwa kwa maana imeuzwa. Anayekwenda kusimamia kampuni hiyo ni Milika. Na baada ya kulikamilisha hili tunatakiwa kumwandalia safari kwa sababu watu ambao tungedhania kwamba watamsumbua tayari tumeshamaliza. Lakini kaka, nasubiri ujio wa kwanza tusherekee kuvalishwa pete kwa Diana, kisha baada ya hapo ndo na mimi niweze kuondoka. Hilo tena kwa wewe nalijua vyema sana. Hakuna haja ya kuendelea kuongea, ila kila mmoja afanye mambo yake muhimu zaidi na tuendelee kuchukua uangalifu mkubwa sana. Waliachana pale na wale walinzi walikaa kwa umakini kwa ajili ya kuendelea kulinda usalama wa nyumba ile pamoja na watu wake. Kumbe Mrisho Juma alifanikiwa kumwahi Afande na kumtoa eneo lile la nyumbani kwake kabla hajafanikiwa kuonekana. Alimpeleka mpaka nyumbani kwake kwa ajili ya maficho, na punde tu baada ya kuwasili nyumbani kwa mkuu wa kituo cha polisi alichofanyia kazi Aren, walitulia kwanza kabla hajafanya jambo lolote. Allen, punguza jazba kwanza. Hasira zako zinaweza kusababisha matatizo makubwa sana. Hakikisha unatuliza akili yako. Mimi bado siamini kama swali la kwako kweli. Yawezekana kuwa umewekewa na sasa ukiwa na hasira utashindwa kutatua tatizo lako. Mkuu, hapana, siamini kabisa kama mshahara wa kazi ngumu kama hizi ni mimi kwenda kuozea jela. Ninachokumbuka baada ya kuja kunipa ile kazi na kumbuka sikufanikiwa kukumbuka juu ya swala la kufunga milango ya nyumbani kwangu.
Na hicho ndicho kimewafanya mabaya kuniwekea madawa. Ghafla pale pale afande anapokea simu namba ngeni. Ghafla pale pale afande anapokea simu, ilikuwa namba ngeni aliipokea. Afande, mbona niangusha? Muuza madawa mkubwa kama huyu unadiriki kumtorosha? Basi mbinu yako imekwenda mlama. Jaribu kufungua mlango kisha angalia jua linavyoaumbua. Wewe ni nani? Mrisho Juma aliongea kwa sauti kuu yenye kitisho kwa kile alichokisema, lakini hata hivyo haikuwa na sababu ya kuondoa zile kauli zenye maumivu ya fikra. Aren, haya, fanya haraka sana ikiwezekana utoroke ndani ya jiji hili. Kuna mtu alikuwa ananipa taarifa ambaye nilikuambia kuwa amenipatia ujumbe kuhusiana na kule kwako. Sasa kanipa tena kuogofya. Haya, fanya haraka sana ikiwezekana upotee. Areni alisimama kwa akiwa anang'amua ngamua huku na kule kana kwamba atapata mahali pa kukimbilia. Alifungua mlango kisha akasogeza nyayo zake kuzipishanisha haraka kuelekea mlango wa geti huku akitoka nje. Na baada ya kufikia pale anawekwa chini ya ulinzi kwa kuvishwa pingu. Kuna mtu anafuatilia mwenendo wa Allen mwanzo mpaka mwisho, na ndio sababu haikuwa ngumu kwa yeye kumpata. Areni anaingizwa ndani ya gari ya polisi bila kujali yeye ni nani na ana cheo gani na wadhifa gani, kwa sababu sheria ni msumeno hukata huku na huku. Jasho jingi limtoka, alikuwa tayari kuiandaa safari ya kuwaweka hatiani kundi zima la Mr. Dan, lakini hatimaye yeye ndo anaingia kitanzini. Tayari Areni anafikishwa kituoni kwa mahojiano zaidi, lakini vile vile hapa kutakiwa dhamana yote ile ya kumtoa askari huyo. Kitendo kile kilichafua kwa kiasi kikubwa jeshi la polisi ndani ya eneo lile kutokana na kashfa kubwa aliyoipata Aren na Mrisho Juma. Hakuna tena kufanya harakati. Kwa baadhi ya wananchi walisikika kuwa hakuna mtu wa kuweza kuwasumbua tena watu wabaya na wasumbufu kama Aren. Japo baadhi ya vyombo vya habari vilianza kuikosoa kauli ya Aren siku ya tukio, akijinadi kuwa yeye atawatafuta sana hao wauza madawa ya kulevya, huku wakijinadi zaidi kwa kuandika katika magazeti yao kuhusiana na habari za askari Aren kwa kuandika, askari akiuka kauli yake asema fuateni ninayoyasema na wala sio ninayoyatenda. Wengine walisema Aren akamatwa na madawa kulevya nyumbani kwake. Magazeti kila kona ya mtaa yalisambana kuonyesha wazi kuwa askari huyo hana ujanja wa kuvuka hivyo vyote vizingiti hasa vya wanajamii. Upande wa Morris na Amerika walifanya sherehe kubwa sana ya kufanikiwa kumaliza kila takataka la vikwazo kilichokuwa mbele yao. Siku hiyo ya pati, Mr. Joel alimwalika jamaa mmoja na kwenda naye kumtambulisha mbele ya Amerika pamoja na Morris. Haya, habari za furaha ya ushindi. Njema mzee wangu, naona upo na mgeni leo. Ya, ni kweli huyu bwana ana historia kubwa sana katika kazi zangu na hata hizi za kwenu. Katusaidia mengi sana hapa. Unamaanisha nini? Bado sijakuelewa mzee Joel. Kama nakumbuka mlinipa kazi kubwa sana ya kwenda kumaliza uhai wa mama yake na Jafari. Huku wakiwa wanacheza mziki na kila mmoja akiwa na glasi yake iliyojaa kinywaji. Ndio, naikumbuka vyema hiyo mzee wangu. Sawa, mimi nisingeweza kuingia ndani ya ile eneo la hospitali kichwa kichwa na kufanya kile nilichokifanya. Ulifanyaje? Nilichokifanya mimi nilimwendea daktari wa kujitegemea, nikamwazima gonda lake na ndipo nikaingia mle ndani ya hospitali, lakini pia ndiye aliyenipaga sindano ya sumu, kwa hiyo ni mtu muhimu sana. Anaitwa Mbogo. Walifurahi naye kwa pamoja, walimkarimu kwa kila aina ya ukarimu ndani ya jengo hilo la kifahari. Sadiana anakuja kesho asubuhi kwa ajili ya kuanza maandalizi ya harusi yake. Kwa hiyo utamalizana naye wakati mimi namwandalia baba safari ya kumpokea hapa. Sawa, haina shida kaka. Siku ya pili ilitimu kama ilivyokuwa kawaida. Diana asubuhi na mapema sana anafika nyumbani kwao ambako alikuwa anasubiriwa kwa hamu sana, na hata baada ya kufika alipokelewa kwa furaha isiyo kifani. Hakika ndugu yangu, kwenye harusi yako mimi nimepania nitakuwa kama chizi akitafuta chakula kwenye jalala, alisema Milka. Ha? Nakujuaga wewe kwenye mambo kama hayo. Ila dada, kuna kitu nataka kukuambia, ila usimwambie kaka. Usiogope, kumbuka baada ya mama yetu kufariki wewe ni kama mwanangu na ni zaidi ya mdogo wangu tuliochangia ziwa moja. Ehe, niambie. Juzi mwalimu wetu Kennedy aligongwa na gari na ndio siku ya kwanza kumuona tangu apotee kwenye mazingira ya kutatanisha. Mwalimu Kennedy yule rafiki wa kaka Morris? Ndio huyo huyo, ila kilichonishangaza nimeona gari la kaka lile jeusi ndio lilifanya hayo mauaji. Diana, tena ishia hapo hapo, usije kumkasirisha kaka. Hebu achana na hao watu, wewe fuatilia ya kwako, na kama kafariki basi siku yake imefika. Sisi tuendelee kula zetu bwana. Sawa, kwa hiyo mnaniendeleaje kuhusu hiyo siku yangu? Hakika itakuwa ni ya kipekee na aina yake sana. Tena ninatamani sana tukaifanyia usiku kwenye ukumbi ule wa Diamond Jubilee. Haya, nitafurahi sana ndugu zangu kwa moyo wenu kunijali.
Baada ya siku mbili sasa kupita, Melika anaelekea kule sehemu ambako Allen anawekwa kama mtuhumiwa sasa. Hakuna ndugu wala askari yoyote yule ambaye anathubutu kwenda kumwangalia anaendeleaje. Melika anapata kufika ndani ya eneo lile akidai kuwa anaenda kumwangalia mpenzi wake Allen pale kituoni. Allen, mwanaume ambaye nilijua kwamba utakuwa ni nganga likumbe legelege. Kwa nini unasumbua akili za watu wakubwa hapa nchini? Yaani wewe ufuatilie kesi za watu kama Mzee Dani? Utaweza? Unaona utachokifanya sasa? Upo kwenye nondo. Maneno ya Melika yalipata kumuuma sana Allen. Yaani wewe kahaba, siku nikija kutoka humu ndani kweli utakuja kunitambua kwa mimi nani? Ushahidi wenu wote umekamilika na mimi ndiye shahidi nambari 1. Wapi? Umeshachelewa. Sawa, mimi ni kahaba kweli. Na ndio maana nikautumia ukahaba wangu kuingia wewe kwenye mtego. Umenasa kwenye mtego wa kahaba. Sawa, mimi ni kahaba na wewe nani ambaye unakubali kulala na kahaba? Bado alionekana kama anamchanganya akili tu, hajui afanye kitu gani. Kwa hasira alizonazo Allen alitamani hata kutoka ndani mule na kuanza kumrushia makonde. Okay, kesho kutwa nitaelekea kwenye party, kwa hiyo nimekuja kukuaga kahaba mwenzangu. Ndugu yangu Diana ambaye unataka kumuingiza kwenye shida hizi wakati hazijui anaolewa. Kwa hiyo ukipata wasanjo. Melika alipata kuondoka zake kwa kimwachia unyong'onyo wa mawazo kichwani mwa Allen. Kutokana na heshima yake waliweza kumweka kwenye maabusu ya peke yake ili asichanganyikane na wale wengine wa mule ndani. Tukirudi pande za Los Angeles, siku imetimia ndani ya San Francisco International Airport. Ayami, Jafari Ahmadi wanafanikiwa kupanda kwenye ndege na kuanza safari ya kuelekea Tanzania wakishukia Kenya. Huku nako ndio siku hiyo hiyo kila kikundi cha mtu walipewa maeneo ya kuwa waangalifu sana sehemu zote za usafiri, lakini walisahau kule San Francisco wakidhania kuwa umbali ule wasingeweza kupandia kule. Mr. Dan akiwa ndani ya ndege pale San Diego, huku Mbe Musuko akiwa macho kule Tom Bradley kwa ajili ya kuangaza huku na kule kumtafuta Merka ambaye alishamchezea shere ya kumdanganya kuwa ni Ayami na anaishi Beijing. Mbe Msuko sio mtu wa mchezo. Baada ya kufika nyumbani kwa Kanayami na kupata jibu sahihi, na pale aliwakuta wazee ambao alikuwa anawafuatilia, Mbe Msuko hakuwa na huruma, aliwaua wote kwa kuwapiga risasi, wakati hata Milika mwenyewe hajui chochote kile, lakini alifanya hayo huku akiwa anarekodi video yote. Sasa ameingia kutega kambi Tom Bradley kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna panga yote anapita hapo. Kikubwa hao walipangiwa kuuliwa kule kule ili waweze kutawala, kwa sababu wale ndio wanafahamu maovu mengi sana ya bwanadani. Angani Melika bado hali yake inazidi kuwa mbaya, hasa uso wake uliokuwa unaendelea kutoa harufu mbaya. Hata baada ya kunywa hizo dawa ikawa ni kama anazidisha kasi. Alipoteza matumaini ya kuendelea kuishi pale kwa sababu hakuwa na furaha kabisa. Jafari, Ahmadi, tafadhali endeleeni kushikamana kwa pamoja. Nina imani msaada wangu kwenu unatosha sana na wenu kwangu unatosha kabisa. Napatwa na maumivu makali sana. Tafadhali naombeni mchome sindano ya sumu ili nife haraka. Aliyasema hayo Melika huku ndege ikiwa angani inakata mawingu. Hapana, useme hivyo, mbona tumepambana wote? Na kwa nini tukuache hapa? Vumilia, hakika tukifika nyumbani nitakuhakikisha kwamba utapona. Hapana Jafari, nakupa majukumu haya kama nikifa. Basi Kenya karibu na Nairobi University kuna umbali wa kama kilomita 231 kuelekea vijijini. Kuna kiwanda kikubwa sana kipo hapo. Kinajihusisha na masuala ya usafirishaji na uzalishaji wa maziwa. Lakini pia kuna kampuni ipo. Kutana na kakaangu anaitwa Onesmo atakupatia kwa sababu ujio wangu anaufahamu. Najua ataipokea maiti, lakini hakikisha maelekezo yake mnayafuata ili mnisaidie mimi kwa sababu leo hii mimi nakufa. Alizungumza hayo Ayami na kuonyesha dalili zote za yeye kukata tamaa. Hii ni kutokana na ukweli kwamba sura yake iliathiriwa sana na ule upasuaji wa kubadili uso wake, na kikubwa zaidi dokta ambaye alitarajiwa kutoa huduma ndio tayari kafariki. Hakuna wa kumpa msaada wa dawa wala maelekezo mengine. Safari ilikuwa yenye mazongo, lakini kwa upande wa Mr. Dan aliona safari nzuri sana, huku akiamini kabisa kuwa vijana wake wamefanikiwa kuwadhibiti vyema vijana wale wasiweze kutoka. Kama muda usivyoongopa, na ndio safari yao ya masaa mengi haikukawia kuacha bara lile na kuingia bara la Afrika, na sasa anga ya Kenya ikiwa inaingia. Ndege ya Mr. Dan ilikawia na kufanya ndege waliopanda Jafari na wenzake kufika haraka sana. Walikuwa na matumaini ya kutosha kuwa Onesmo ndugu wa Ayami atakuwa hapo akiwasubiri. La haula, Ayami anatoka kwenye ndege akiwa maiti na uso wake umeozeana na hautamaniki kabisa.
Onesmo hakuamini kabisa. Kitu gani kimemkuta dadangu lakini? Wewe ndio Onesmo Wilfred Okobe? Ndio mimi. Akiwa anamwangalia dada yake Milka. Dada yako amemkuta mengi sana. Naomba nenda ukafanya utaratibu wa mazishi kwa sababu tayari ni marehemu na sisi ni kama rafiki zake tu. Huko tunakotoka ni hatari sana. Natumaini baada ya mwezi nitakuja kutoka Tanzania kuja kukutana na wewe hapa na kujua jinsi gani tunaweza kurejesha kampuni ya wazazi wenu. Kwa taarifa iliyopo, hata wazazi wenu huko Marekani hatujui kama watakuwa wako salama. Hata hapa tulipo bado tunahakika maisha yetu. Onesmo hakuamini kwa kile alichokisikia na kukiona mbele ya macho yake. Ha? Huyo sio Milka bwana. Dadangu mimi haiko hivi. Hana ngozi kama hii. Ndio maana nikikwambia kwamba kila kitu nitakuja kueleza kwa sababu mengi yamepita mpaka akawa hivi. Wewe shukuru mwili dada yako Milka umeupata. Baadhi ya ndugu walikuwepo pale walimbeba huku wakiwa na shaka juu ya Milka wakidai kuwa si ndugu yao kutokana na sura pamoja na muonekano wa Milka akiwa Kenya na baada ya kurudi Kenya. Jafari na Ahmad walibaki na maumivu tu mioyoni mwao. Sasa kaka, tunafanyaje mchakato wa kuondoka hapa kwa sababu hatujui nani anatufuatilia? Ila simu ya Milka sikuwapatia wakati wananipa namba zao za mawasiliano. Ni kweli, ila itunze na tusaidia kwa vitu vingine Jafari. Mimi nimechoka, nataka kurudi Tanzania. Wakati huo ndege kubwa ilikuwa inatua ndani ya uwanja ule mkubwa. Angalia jopo la watu pale. Mbona kama wanampokea rais wa nchi hivi, maana ulinzi ni mkubwa sana. Ahmad, kaka, hawa hayatuhusu. Sisi tufanye haraka sana kupata tiketi ya ndege kwenda Tanzania. Waliondoka hadi maeneo husika ya kupata huduma ya usafiri. Kumbe kwenye ile ndege kubwa iliyotua muda mfupi uliopita hakuwa mwingine bali ni Mr. Dan, na ndio alikuwa anawasili sasa. Anapelekwa sehemu ya mapumziko. Mr. Dan amejizolea umaarufu sehemu nyingi sana kwa uwezo wake wa kuwasaidia maskini pamoja na kuwajengea majumba kwa wale wasiojiweza, lakini haya yote ni kuficha maovu yake yasijulikane. Sasa ameingia Kenya bila kufahamu kuwa Jafari na Ahmad na wao wameingia Kenya, lakini wanafanya mchakato wa kwenda Tanzania. Swali ni je, kuna uwezekano wote hao watu wakaweza kuonana ndani ya uwanja huu wa ndege? Na kama wakionana, je, Jafari na Ahmadi wataweza kutoka salama? Nisiseme mengi zaidi, niseme kwamba rest in peace Milka, kwamba Milka apumzike kwa amani, na ametusaidia sana Jafari na Ahmadi mpaka kufika mahali hapa, na naamini kwamba watafika salama Tanzania. Nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12 ya simulizi hii nzuri iitwayo Rest in Peace Mr. Dan. Mr. Dan huyu aliyejawa na ulinzi kila mahali, je, tutawezaje kumwangamiza na pumzike kwa amani? Basi endelea kuwa nami katika sehemu ijazo, na tutahakikisha kwamba tunamuweka chini na anapumzika kwa amani. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12. Karibu sana katika sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Rest in Peace Mr. Dan. Katika sehemu ya 11, kama nakumbuka, tulishia pale ambapo Mr. Dan alikuwa ametua Kenya, lakini wakati huo Jafari na Ahmad walikuwa wamefika nchini Kenya, wakati huo Milka akiwa ameshapoteza maisha, ndipo walipokabidhi mwili wake kwa ndugu yake aitwaye Onesmo, na wao wako hapo katika mkakati wa kuweza kuondoka kuelekea Tanzania. Na wakati huo ndo Mr. Dan alikuwa anatua ndani ya uwanja wa ndege wa Kenya wa kimataifa, na baadaye wanaona ulinzi mkubwa na kuanza kuulizana ni rais wa nchi gani anatua. Kumbe alikuwa ni Mr. Dan. Je, nini kilitokea ndani ya ule uwanja wa ndege mara pale? Kwamba je, Ahmad na Jafari walifanikiwa kuondoka bila kuonekana au ilikuwaje? Basi usiwe na shida, ungana nami katika sehemu ya 12 tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi nzuri iitwayo Rest in Peace Mr. Dan. Iliishaje na ikawaje? Endelea kuwa nami, na pia simulizi ipi itafuata kutokea hapa, basi nitakujuza. Endelea kuwa nami, kumbuka ni sehemu ya 12. Mtunzi ni Mdhihili Mnali na unampata kupitia WhatsApp nambari 0686 014 541. Mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na unatupata kupitia nambari 0677 062 012. Lakini pia unaipata simulizi yote kabisa sasa hivi ndani ya S-Mix App, lakini pia utaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia Mnali Art channel hiyo utaweza kuipata. Endelea nami katika hii sehemu ya 12. Japo na uchungu waliokuwa nao juu ya kuondokewa na mtu wao muhimu sana, Jafari na Hamadi walifika Tanzania majira ya jioni sana, na ndipo kwa pamoja wakaelekea nyumbani kwa Hamadi.
Taarifa ya kurudi hakuna ambaye alikuwa anaifahamu kutokana na jinsi matatizo yalivyojitokeza, hivyo walirudi kimya kimya. Hamu ya Jafari ni kurudi chuoni akawasalimia marafiki zake, lakini moja ya hamu kubwa ni kukutana na mpenzi wake Diana na kutaka kujua hali ya mtoto wake, kwani ana imani kubwa atakuwa alishazaa. Jambo jingine ni kwenda kijijini Songea ili tu akaone bibi na babu pamoja na ndugu zake wengine waliopo huko, kwa sababu alikuwa na muda mrefu sana hajawaona. Haya yote yalikuwa kichwani mwake bila kufahamu yapi yalijili yeye akiwa Marekani. Jafari, unajua laini yangu tayari imeshachukuliwa na mtu mwingine kwa sababu nilikaa miaka 3 sijaitumia. Ila ninachoshukuru namba zipo na nataka kumpa taarifa mke wangu. Ni kweli kabisa kaka, nina mengi ninayowaza hapa nilipo. Yapi hayo Jafari? Kwanza nataka kumtafuta mpenzi wangu ambaye nilimwacha akiwa bado mjamzito. Na pili nataka nikaone bibi na babu pamoja na ndugu wengine huko kijijini. Ni kweli, ila nadhani bado kabisa muda wewe kwenda, kwa sababu bado hujajua wale waliokuwa na kutafuta wamegaili au bado wana nia mbaya na wewe. Jambo la kufanya ni wewe kutulia kwanza, uanze kupata taarifa kutoka kwa rafiki zako, alafu ndipo ujue uanzie wapi na jambo gani. Yalikuwa ni mawazo ya Dr. Ahmadi ambaye kwa muda huo alikuwa amempigia simu mtu mmoja hivi kwenye simu yake mpya. Sasa kuna vijana kadhaa watakuja kufanya usafi, maana si unajua jinsi palivyo kwa muda wote huo. Masaa yalipita, siku nayo ikaisha na kuingia siku ya pili ambapo Jafari aliweza kutoka huku akiwa kavaa nguo iliyoweza kumfunika uso kwa jinsi kofia yake ilivyo. Ilikuwa na barakoa yake kabisa ambayo iliweza kumfunika maeneo ya mdomoni na puani, huku kichwani akiwa amefunika ile kofia yake. Safari yake ilifika hadi maeneo ya Manzese ambako alifika huko Manzese na ndani ambako alipajua kipindi yupo pale Tanzania kabla hajasafiri kuelekea Marekani. Hatimaye anafika kwenye kibanda cha kuchora na kuweka nembo kwenye nguo aina yoyote. Jafari anafungua begi lake kisha anachukua nguo moja nyeusi iliyokuwa kama jaketi jembamba lenye kofia. Alibaki hapo kwa takribani masaa 3 akisubiri kazi yake aliyoitoa ikamilike. Huku pia Ahmad anapata kuwashtua pale ofisini kwake baada ya kuonekana sura yake. Hakika watu wengi walikuwa wanafurahi sana, hasa wale madaktari wenzake waliokuwa pamoja kipindi chote ambacho alikuwa safarini. Aliweza kuingia ofisini kwa daktari mkuu kuripoti, japo hapakuwa na taarifa ya ujio wake kutoka Marekani. Hey Ahmadi, I say, karibu bwana. Nashukuru bwana dokta, nimekaribia. Haya, za safari, umefika lini hapa? Nimefika hapa juzi usiku, nikashinda jana na leo nikaona nifike hapa kwanza kujionyesha. Ah, umefanya vyema sana. Ila kwa nini hukutoa taarifa Ahmadi juu ya ujio wako? Wala kutoa maendeleo, kwa sababu huwa na kawaida ya kutoa maelekezo kwenye vikao vya serikali kwa nyinyi ambao mmekwenda kuongeza elimu zenu. Ah, ni kweli daktari, ila kuna mtihani mkubwa sana ambao kweli umenifanya nishindwe kutoa taarifa, ila ningeomba nipate siku moja nikae na wewe ili nikueleze. Mara alitokea nesi mmoja kugonga hodi. Ingia. Asante dokta, kuna mteja amefika chumba nambari 3. Ah, sawa. Sasa Ahmadi, tutazidi kuongea. Ila ningeomba uelekee na huyo nesi ukamsikilize mtu, kwa maana mimi kuna kazi hapa namalizia, kisha ukimaliza mazungumzo yako basi na kuomba ufike kwanza kabla ya kuondoka. Sawa, nimekuelewa vyema. Nasla, huyu ni Dr. Ahmadi, ni daktari wa mambo ya upasuaji zaidi na magonjwa makubwa. Alikuwa masomoni na sasa karejea, fuatana naye. Nasla na Hamadi walifuatana hadi chumba nambari 3 ambako walikutana mabinti wawili ambao kwa mbali kama aliwakumbuka baada ya kuwakazia na kuvuta kumbukumbu. Wale wasichana walishtuka baada ya kumwona Hamadi pale, kwani wanajua ile siku waliokuja walimkuta pale na akawakatalia kuwahudumia wakati Diana alitaka kutoa mimba yake. Dokta, samahani, nimekuja kupima magonjwa ya zinaa kwa sababu siku zijazo napata kuolewa, kwa hiyo nataka kujiwekea wako kwanza kabla ya kujua mwenza wangu. Okay, ila nadhani ingekuwa vyema kama ungekuja na mwenzako. Ndio maana nikaja peke yangu kwanza. Ahmadi kutokana na uzoefu wake wa kazi alimpima magonjwa yote na hakumkuta na gonjwa lolote. Hasa Diana alikuwa na hofu ya kukutwa na HIV. Wakiwa ndani ndipo dokta mwingine ambaye alikuwa anasikika tu kama anabishana mwenzake kuhusiana na kurudi kwa Ahmadi pale kazini. Alifungua mlango kisha akatoa tabasamu la sauti na kusindikizwa na utashi wa maneno mazuri yenye vibweka ndani yake. Eh bwana, ewa, Dr. Ahmad. Hakika Mungu amtupie mja wake. Kutoka Marekani Tanzania kimya kimya. Aisee, hebu ngoja nimalizane nao kwanza. Nikimaliza nitakuja kuongea naye, maana najua ukianzaga umalizagi maneno. Nakujua sana wewe. Da, sawa kaka. Nakusubiri hapo kwenye gari langu hapa nje. Hali ile iliwafanya Diana na Monica kustajabu. Hata walipotoka ndani ya chumba kile walikuwa bado akili haijakuwa sawa.
Kumbe yule ndo Dr. Amadi. Akili yangu bado haiamini kabisa. Ila kama ni ina maana kwamba Jafari atakuwa amerudi au atakuwa amebaki huko huko. Mimi siamini kama ni yule. Kwa sababu kama ingekuwa ni yeye na imani angenijua mwanzo mwisho. Jafari angekuwa amemwambia na mimi angenisalimia. Ah, hilo kweli wazo. Haya bibie, upo salama salimini, lini sasa ndoa? Baba kaniambia leo anarudi. Mimi najiandaa kwa sababu mitihani tayari na kesho kutwa nipo likizo la mwisho. Baba akija kila kitu na Patrick nitakuwa naye kwa baba. Sawa, basi haina shida. Akiwa ndani ya maeneo ya malazi yake alipigiwa simu. Monica alipokea na ndipo akamjua kuwa ni baba yake anampiga. Ndiyo baba. Haya, nitajitahidi. Kesho kutwa eh? Basi leo nakuja hapo nyumbani jioni baba. Asante. Yalikuwa ni maongezi ya kwenye simu kati ya Diana na baba yake Bwana Dan. Monica, baba kafika nyumbani na kaniambia nianze kuandaa kadi mapema na kuwapa taarifa wenzangu. Anataka kufanya swali langu mapema sana kwa sababu anataka kuondoka. Haya, kwa hiyo ndio kakuita uende nyumbani? Ndiyo. Haya, utanikuta. Diana aliondoka zake akielekea nyumbani kwao Masaki, na akiwa amebaki peke yake Monica, ndipo muda huo mlango ulibishwa hodi na punde aliingia kijana mmoja wa makamo yao. Oh, Sylvester, mambo vipi? Fresh tu, ni aje umndani? Vipi mama, nimemkuta? Hapana, katoka. Kwani una ajenda gani asili na Diana? Ila kumbuka kesho kutwa tu hapa anaolewa na Patrick. Si unamjua kwa hivi yule? Oho, mimi simo, alisema Monica. Ah, achana naye, ila kuna mzigo wake ise. Nimekabidhiwa nije kumpa, kwa hiyo kama akija umpatie. Kutoka kwa nani? Huu mzigo akiufungua basi maelekezo yote hapo humo ndani, kwa hiyo haina haja mimi kueleza kwa sababu nilikwenda kupokea tu mara fulani hivi. Haya Sylvester, nitampatia. Kijana huyo aliondoka. Mzigo huo ilikuwa ni box lilokuwa limefungwa gundi ya nailoni ikizungushiwa kiasi mtu akifungua lazima itajulikana. Na ndicho hicho kilichomuhofisha Monica kutaka kujua mapema kuna nini. Diana anafika nyumbani na kumkuta baba yake akiwa na ndugu zake pale sebleni. Ulinzi uliongezeka na baadhi ya walinzi wakipiga stori kwa wale waliokuwa wanasafiri naye na wale ambao walibaki pale nyumbani. Baada ya salamu na mipango ya harusi ya Diana ndipo wakapanga bajeti nzima na kisha kazi ikawa kwa ndugu hao kuanza kutoa taarifa tu. Baada ya pale, Diana alitolewa na hakutakiwa kuhusishwa katika mambo mengine, hivyo Morris na Amerika peke yake walibaki na baba yao. Haya, nipeni yaliyojiri. Baba, mifu yangu niwe kwenda kule rumande na kwenda kumwona Aren alivyo kwa sasa, kwa sababu tayari tumempiga kitanzi mapema sana, na ndio maana sasa hivi kazi zetu zinaenda vizuri. Kuamini hilo, angalia akaunti ya benki kiasi kilichoingia kipindi chote ambacho ulitoka. Kweli Morris, natamani mwanangu ni kuachie majukumu yote, ila nitafanya hivyo baada ya kumaliza masuala ya kule Los Angeles, ili na mimi nitulie kidogo. Sawa baba, wala usijali, kila kitu kitakwenda sawa. Haya, Mr. Joel alikuja na dokta mmoja vile mtumia anaitwa Mbogo. Ah, huyo namfahamu, yuko vizuri sana. Mzee Joel ndiye alinionyesha huyo na anafanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Siku akija mpeni milioni 10, sawa eh? Sawa baba, jiandae tukamwone basi mtu wako. Walichukua nusu saa tu kufika gerezani na kuonana na Allen ambaye hajui kama anakuja kuangaliwa na mmoja wa wabaya wake waliosababisha yeye kuwa ndani kupisha uchunguzi uendelee. Wakati yupo ndani, jina lake litajwa na kutakiwa kutoka hadi sehemu maalum ya maongezi. Aliweza kumwona Mr. Dan akiwa na Milika. Aliumia sana japo hakuwa na jinsi, alimsikiliza mwenyewe akisema utumbo wake aliyokuwa anaongea. Allen, wewe ni kijana mzuri sana. Angalia mtihani mdogo uliopata. Mrisho Juma ameshindwa kutumia chuo chake kuingia kifua wewe, na sasa unataka kufia jela. Kuna umuhimu gani wa kuwa askari kama wenyewe hawakusikilizi? Kafikiria, nipo tayari kutoa ili ujiunge na kundi langu la Dan 7 Gangster. Na ushawishi huu ulikuwa wa mara kwa mara tangia kwa Amerika, lakini ilishindikana kabisa. Upande wa pili, Diana sasa anarejea kutoka kule nyumbani, anaelekea chuoni ili akaendelee na mambo yake. Anafika anamkuta Monica akiwa anamsubiri. Haya Diana, za huko ndugu yangu? Salama za upweke? Nzuri tu, nilikuwa nakusubiri hapa nikupe ubuyu. Na wewe. Haya, nilifika nikamkuta akiwa na furaha tele. Kaniambia nijiandae na nimwandae Patrick ili kesho kutwa tufanye sherehe. Kaka na dada yangu tayari wameanza utaratibu wa kupata ukumbi wa sherehe yangu. Haya, na hongera. Mara ghafla pu, Jafari anakuja. Sijui utafanyaje? We, usinitie kimwemwe mwana wa mwenzio. Hata akifika simshtuki kamwe. Kwanza anaanzaje kuja, maana mpaka atoke huko Ulaya mimi tayari nishaolewa. Haya, kuna mzigo wako hapa kwenye hilo boksi kutoka kwa Sylvester. Sylvester? Mzigo? Ndiyo.
Upo umo, angalia mwenyewe. Alikuja kidai kwamba mzigo wako na ukufikie wewe mwenyewe. Diana alichukua na kuanza kufungua taratibu kwa akiendelea kuongea na Monica. Hakuwa na miadi na mtu yoyote yule, ila akili ilimjia akijua ndo zawadi anapewa kutoka marafiki baada ya kusikia kuwa anataka kuolewa na Patrick. Baada ya kufungua kabisa alikutana na fulana nyeusi, alitabasamu kidogo. Ka, kumbe ni fulana bwana. Mauli nishtuka kidogo. Alitoa na kuliweka sawa. La haula, hakuamini macho yake lile fulana, maandishi yaliyoandikwa nyuma yake. Maandishi yalisomeka Rest in Peace. Yalimfanya moyo wake udunde kama ngoma iliyapo, na hata Monica naye alibaki akidua, kwani hakuna ambaye angeamini kukutana na kitu kama kile kwa wakati ule. Waliangaliana wakiwa hawajui nini wafanye. Jafari alifahamu baadhi ya mambo mengi sana kwa kipindi ambacho alirudi nchini. Baada ya kujua kuwa bibi yake pamoja na babu yake wote wamefariki na mauaji yalifanyika kwa njia ya sumu kama ile ya mama yake alivyouliwa, aliumia sana. Jambo hili lilimtia wazimu kwa kuwa alikuwa kimya sana. Hakuna mtu ambaye alijua kuwa Jafari yuko wapi, kwa sababu aliweka siri nzito ya makazi yake. Hata kwa Hamadi alitamani kuhama. Hamadi, unajua kwamba ameua familia yangu bila sababu? Mimi bado sielewi na siji kuelewa, nipo tayari kuanza kuwafuatilia, alisema Jafari. Sawa, ila usije kujikuta na yenye matatizo ya mambo ambalo silipendi. Ubaya huwajui na kina nani ambao wanafanya haya. Okay, ila nasikitika sana mpenzi wangu alichonifanyia. Kakufanyia jambo gani? Pia nilitaka kujua huyo mpenzi wako yuko wapi na mtoto wako yuko wapi. Ikiwezekana aje tuishi nao hapa. Hapana, nilitegemea kama usemavyo, lakini mambo yamekwenda mrama. Mwanamke hana mimba. Napewa taarifa na rafiki zangu kuwa alitoa mimba na sasa anatarajia kuolewa kesho kutwa. Mimi simlaumu yeye kuolewa. Hofu yangu mimba ilitokaje kama ulihakikisha kwamba alikuwa na mimba? Nimeambiwa kaitoa tena pale pale hospitali. Jafari, mbona pale hospitali hakuna huo utaratibu wa kuwatoa watu mimba? Umesema anaitwa nani? Anaitwa Diana Dan. Dan yupi? Huyu tunayemjua sisi ama? Hapana, sio huyu ambaye anatutafuta. Yes, yupo Marekani bwana. Nasema Dani, baba yake Diana, mwingine tu. Jafari, naomba unisikilize kwa umakini sana. Kuna uwezekano labda yupo nesi au dokta mwenye tamaa zake alifanya hayo, ila nitachunguza mpaka nipate uhakika. Sawa, nitashukuru sana, ila nimepata taarifa ya kuwa Ale ni yule afande kakamatwa kwa kesi ya madawa ya kulevya, aliuliza Jafari. Ndio hivyo bwana, nilivyotoka ofisini nilipita kwenda kumwangalia. Haya, sasa na mimi nitakwenda nikamjulia hali. Itakuwa vyema ukifanya hivyo Jafari. Siku hiyo hiyo alijiandaa kwenda kumuona Areni kama kumsalimia, kwa maana alipata kumuona siku moja tu. Baada ya hapo waliagana na yeye kwenda Marekani. Upande wa pili Diana akiwa na Monica, Diana alikuwa analia kwa kwikwi huku Diana alikuwa analia kwa kwikwi huku amelishika lile fulana jeusi, na Monica alifanya kazi kubwa sana kumtuliza rafiki yake. Hasa kinachomliza kikubwa ni baada ya kuhisi kuwa Jafari sasa amerejea na ile ni kama salamu. Mawazo yake hayakwenda mbali, kwani ni kweli Jafari alikuwa ndani ya jiji hilo. Patrick alifika baada ya kupewa taarifa kuwa mpenzi wake tayari hali si nzuri, kwani jini mkatakamba kashaingia mtaani. Kuna shida gani Monica mpaka yuwe hivi? Aliuliza Patrick. Patrick, angalia fulani lushika hapo Diana. Utaelewa nini ambacho kinamliza. Patrick alimwendea Diana na kuchukua ile fulana, na pale pale alishindwa kuendelea baada ya kuangalia lile andishi likiwa limekolezwa vyema, Rest in Peace. Alitambua fika kuwa Diana analia kwa sababu ya huyu mtu na anamkumbuka vizuri kuwa ndiye ambaye anamchanganya sana kichwa Diana. Monica, huu ni mchezo mdogo tu. Yes, ikafika. Kesho kutwa atatukuta sisi tumevalishana pete tayari. Na kisha atabaki kukodoa macho. Ila hapo mimi siingilii. Maana nadhani kitakachokuja kutokea ni kitu cha hatari sana. Zaidi ya kumwacha tu basi. Lakini ukimfuatilia hujui Jafari huyu na yule wapoje. Unamaanisha nini? Kuwa makini tu na mambo unataka kuyafanya. Yes, anajifanya bunuwasi bwana. Sasa mimi ndo mjanja wa sasa hivi ninayekwenda na wakati. Hatofanikiwa kuniharibia kabisa. Aliinama na kumbembeleza mpenzi wake Diana. Mpenzi wangu, nakuomba sana ujitahidi umzuie Jafari. Kama kweli karudi, mzuie hata kuja katika sherehe yetu. Naogopa si kuharibu mambo, maana namjua yule. Usijali, ngoja nikaendelee kupanga mambo, maana wazazi na ndugu tayari wameshafika kutoka kijijini tayari.
Kama ilivyo ada, Jafari alipewa nafasi ya kuonana na Koplo Aren sehemu ya chumba maalum. Aren baada ya kumwona Jafari alitabasamu kidogo, lakini baadaye akarudisha uso wa huzuni. Walisalimiana na kukumbushana baadhi ya mambo ya Marekani na ya pale mjini kabla na baada ya kurudi nchini. Jafari mdogo wangu, kama nilivyokuambia, kesi yako ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kuna watu kabla ya mimi ndio walioniangusha mpaka sasa nimefikia hapa. Kiufupi Mr. Dan ndio chanzo cha haya yote. Sawa, je, unaweza kuniambia mauaji ya wazazi wangu waliosababisha ni wakina nani na yametokeaje katika uchunguzi wako? Naweza, kwa sababu shahidi pekee ambaye unaweza kunisaidia ni wewe peke yake. Jafari, uchunguzi wangu kwanza, baba yako mzee Gumbo aliuawa tena kwa sumu. Uchunguzi ndio ufanye nikagundua kuwa huyo mzee mmoja anaitwa Mzee Joel. Huyu mzee anatumiwa sana na Mr. Dani. Na huyu Dani ndiye kinara wa uhalifu hapa nchini na nje ya nchi pia, akilindwa na baadhi ya viongozi wakubwa. Mr. Dani anachokifanya ni kumwagiza Mr. Joel afanye mauaji, na mauaji yake ya kwanza ni ya baba yako Mzee Gumbo. Na haikutosha, Mr. Dani akataka kumuua mama yako ili achukue mali zote ikiwemo nyumba iliyopo Masaki ambako sasa hivi wanaishi. Na pia Mr. Joel hafanyi yeye kazi. Zaidi sumu anachukua kwa dokta mmoja hivi, japo sijamjua bado anaishi wapi na jina lake anaitwa Mbogo. Yeye ndiye anayetengeneza sumu na kumpatia Mzee Joel kwa ajili ya mauaji. Lakini pia ana mpango mbaya wa kuua kila watakayemhisi kwamba anahusika kwa namna moja ama nyingine kama mimi, ila walishindwa. Huyu Mr. Dani ni nani? Kwa sababu nikiwa Marekani alikuwa anatufuatilia sana, akiwa yeye pamoja na kundi lake, kwa sababu tulikuwa na dada mmoja hivi alitusaidia kuanzia mwanzo hadi mpaka uhai wake. Kuna kampuni inaitwa GMD Tronic Company, ila ikaja kubadilishwa na kuitwa Dan 7 Gangster. Huyu Dani ni yupi? Jafari, huyo huyo ninayekuambia ndio huyo anayefanya mambo yote. Anaishi sana Marekani na tulishaanza kumfuatilia hata mali zake, lakini ikafinywa kimya kimya. Jambo la kuomba, fanya kila uwezalo ufike pale nyumbani nilipokuelekeza, au mwambie Ahmadi atakupeleka. Hakikisha hakuna anayekuona. Ingia ndani kwangu, fika chumbani kwangu kupitia loki niliyokuambia, utakuta kila kitu. Chambua, utajua nini namaanisha, na huenda ikakupa mwanga wa kufuatilia na mimi ukaniokoa kutoka hapa. Pale pale Jafari aliambiwa muda umeisha, hivyo basi anatakiwa kutoka. Alitoka pale akiwa amefunika uso na hakuna ambaye anamfahamu mtaa huo, na moja kwa moja hadi sehemu moja aliyoamini kuwa iko salama sana. Alichukua simu yake na kumpigia mtu. Maongezi yake yalionyesha ni kumpa mwelekeo mtu huyo kuwa yeye yuko sehemu gani. Baada ya saa kadhaa alifika na hakuwa mwingine bali ni Sylvester, rafiki yake aliyemwagizia mzigo apeleke kwa Diana. Sylvester, nipe mrejesho ndugu yangu. Ah, kaka, ni msala tu chuoni. Patrick ananitafuta kinoma baada ya kujua kuwa mimi ndiye niliyempatia Diana ule mzigo. Hivyo ananitafuta sana, lakini kesho kutwa anamvalisha pete, nadhani na ndoa kabisa wanafunga. Sawa, vipi kwani umemkuta akiwa na mtoto Diana? Hapana, mbona zamani tu alishaga ngoa ile mimba kaka. Sylvester, unasemaje? Ah, Diana mimba katoa kitambo tu, na ndio maana anaolewa na nadhani Patrick ndiye ambaye alimshawishi. Poa, ila atajutia kwa nini kaua kiumbe kisichokuwa na hatia. Jambo jingine, naomba fanya juu chini unipatie namba yake, ila sitaki umjuze chochote kuhusu mimi kuwepo hapa. Waambie kuwa nimetuma kutoka kwenye ndege na wewe ukaenda kuupokea. Sawa ndugu yangu, ila vipi mambo yako ya elimu umeishia wapi? Tutalizungumza baadaye. Waliachana pale naye akapata kuondoka. Jioni sana Patrick akafanikiwa kukutana na Sylvester akijaribu kumuogopesha kwa maswali ya papo kwa papo, lakini Sylvester alijiamini sana na kumjibu vile anapenda. Patrick, kuonyesha umwamba hakumaanishi kuwa njia sahihi ya kushinda. Kama wewe ni mwanaume unayejiamini, basi mfuate Jafari Marekani kwa sababu ndiye anayekutia kimuhemuhe. Sikiliza kijana, awe Marekani awe hapa sijali, ila mpe salamu kuwa kesho kutwa ndio kila kitu, kwa sababu hakuna anayeweza kunizuia mimi. Na sasa hivi nampangia mpango wa kumtoa duniani. Rest in peace Patrick. Nenda kajimalize mwenyewe. Unadhani Jafari wa kipindi kile sawa na wa leo? Unajua yupo huko anafanya nini? Mtajua wenyewe wapuuzi nyinyi. Patrick alizugwa na akazungika akiamini kabisa kuwa kweli Sylvester anatumwa tu, ila muhusika hayuko nchini bali yupo Marekani. Safari ya Patrick ilifika hadi nyumbani kwa kina Diana akiwa na Diana mwenyewe. Walikutana kama familia pale kujadiliana jinsi gani watafunga ndoa yao iwe ya kifahari kweli kweli. Ila baba, kuna jambo moja nahitaji kuambia. Jafari bado anisumbua sana mpaka sasa hivi kwa sababu dalili za yeye kuwepo hapa zipo. Ha, inamaanisha kuwa Jafari karudi nchini? Mbona vijana wangu wana shida namna hii? Niliwapa kazi refu hawajaifanya. Akiwa anawaza kimya kimya. Hatuleta shida huyo, mwachane ajisumbue mwenyewe. Lakini Mr. Dani alimpa kazi Morris kufanikisha ndoa ya Diana na Patrick.
ili mambo yao wayafanye kwa usalama zaidi, kwa sababu baba wa Patrick ni mtu mkubwa sana serikalini, hivyo ni rahisi sana kwake kufanya vitu alafu kupitia kwa babake na Patrick, na ndiyo maana alikuwa analazimisha kwa haraka sana mambo yafanyike. Kumbe moja ya mbinu ni kumwingia baba yake na Patrick ambaye alichaguliwa kuwa waziri wa nchi ili wafanikishe mambo yao. Waliona ni vizuri kumtumia mwanae ambaye tayari kajiingiza kwenye mahusiano na Diana ili iwe njia nyepesi sana wakimtumia Patrick. Muda ulisonga na taarifa ya Jafari kufika nchini ilithibitishwa na Sylvester. Ni baada ya kukamatwa usiku ule na kisha kulazimishwa atoe siri kuwa Jafari yuko wapi. Sylvester anajitahidi sana kumkingia kifua Jafari, lakini aliona maisha yake yanaweza kupotea hivi hivi, akaona ni vyema auseme ukweli. Ndio kujua kwangu, kwa sababu hata kule waonekana hawajulikana wameondoka vipi, kwa sababu balozi alishatusaidia kutoa taarifa, ila sijajua walipitia wapi hawa. Sasa kama Hamadi ambaye ni dokta, kwa nini tusianzie na yeye usiku huu? Akauliwa kisha tukamtafuta Jafari tukammaliza. Sidhani kama atakuwepo mwingine wa kutoa maneno. Inabidi kuwamaliza hivi hivi kwa yeyote yule atakayejaribu kutufuatilia. Wazo zuri mwanangu. Haya, tuma vijana, lakini hakikisheni huyu mnamuua asije kwenda kutoa siri yoyote ile. Maskini kijana Sylvester alichomwa kisu cha tumbo na kumpelekea kupoteza maisha yake pale pale. Wakati huo Ahmadi yupo kazini akiandaa vifaa vyake kwa ajili ya upasuaji wa mgonjwa aliyeletwa pale akisubiri upasuaji huo kutoka kwake. Alinyanyua simu yake na kumpigia Jafari. Jafari, leo usiniwekee chakula bwana, nitakula huku kwa sababu kuna kazi nzito hivi itanifanya nichelewe kidogo kurudi. Sawa, ila hata mimi kuna mahali nipo nitachelewa kurudi kidogo. Sauti ya Jafari akijibu kutoka kwenye simu. Gari lilifika hadi karibu na hospitali likisoma nyakati za Dr. Ahmadi bila ye mwenyewe kujua chochote. Ahmadi ni daktari mahili mwenye moyo wa kusaidia mtu hata kama humjui, lakini msaada aliyoutoa kwa Jafari unaanza kumtokea puani. Ilikuwa ni majira ya saa 2 ndipo kazi anayemaliza, kisha anaagana na wenzake na kupanda kwenye gari yake na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Hajui hili wala lile, anafika nyumbani na gari ya Mr. Dan inafika pale pale. Vijana kadhaa wanafika na kumvamia Ahmadi kwa kitambaa chenye dawa za kupoteza fahamu. Ahmadi alipoteza fahamu pale pale, kisha hawakuchelewa walimtia kisu cha tumboni na wao kuondoka pale. Upande wa Jafari, yeye akiwa hafahamu chochote kile, anaendelea kupekua kila kitu huku akichukua baadhi ya makabrasha aliyoamini kuwa yatamsaidia. Diana, utanisamehe safari hii. Baba yako ndio chanzo cha kila kitu. Baba yako ndiye ameua familia yangu. Mimi leo ningekuwa naongea na baba, mama, bibi, babu pamoja na babangu mdogo. Baba yako amenifanya niwe mtu wa kutangatanga. Tena kubwa zaidi, umeendelea kuwa kiumbe changu, yani damu yangu. Safari nitaua mmoja baada ya mwingine. Baba yako anamfanya Dr. Ahmadi asiishi kwa amani kwa kunilinda mimi. Anapoteza muda mwingi kwa ajili yangu. Hiyo ndo ilikuwa kauli ya mwisho na akaanza kurudi nyumbani kwa Ahmadi. La haula, jambo usilolijua. Jafari anakutana na mwili wa Ahmadi pale nyumbani kwake, tena nje ukiwa unavuja damu. Aliona kabisa Ahmadi amepoteza maisha, na ndipo alipokumbuka kauli ya Allen kuwa watafanya kila njia kumua yeyote yule atakayehusika kwa maana moja ama nyingine katika swala hili. Hatari kweli kweli. Nini alikifanya Jafari mara baada ya kutokea mambo hayo? Ameshajua ya kwamba baba yake na Diana ndio Mr. Dan, na ameshasema kwamba Diana atamsamehe kwa yote aliyofanya baba yake, lakini pia yeye mwenyewe kuweza kumuulia mtoto ndani ya tumbo lake ambayo ni damu yake. Na amesema kwamba ataanza kuua mmoja baada ya mwingine. Vifo hivyo vitakuwaje na watauliwa vipi? Majibu utayapata katika sehemu ijayo. Kumbuka itakuwa ni sehemu ya 13 ya simulizi iitwayo Rest in Peace.